Kuna jambo kidogo zuri nataka nikwambie, sijui utalipenda au vipi?
Siwezi kusema nalipenda usilipende kwa sababu hujaniambia, niambie ili nijue.
Kaka, mimi kuna kijana nimekutana naye hapo, yani kaniambia anataka kuja kunioa.
Kijana huyo kijana gani na anakaa wapi kwanza? Na ni mtoto wa nani kiufupi? Sababu unaweza kusema tu kuna kijana kumbe ni vijana wa ovyo. Kwa vijana mtaa huu wanajulikana au kijiji chetu hichi.
Anakaa kwa Ustazi Abubakari pale.
Pale bondeni. Mimi cha kusema nahitaji kwanza nimuone, na yule ni rafiki yangu. Huyo kijana kama yupo naye yeye hapo, tutajua tupange nini. Ikiwezekana manake alete barua, sio kelele holela tu hivi unajua kuniambia kama hivi. Hilo swala sitokubaliana nalo. Chelewiki kuleta vijana ambao wasiofaa hapa. Tafuta mtu kama mtu unatafuta hapa kuishi naye, tafuta kijana ambaye alitulia. Usiniletee wavuta bangi hapa nyumbani ukaja kuharibu maisha. Mimi napambana na kulisha na kuona umependeza, mwisho siku nakutamani tu uko na njiani. Tafuta mtu aliyetulia ndo mlete hapa nyumbani. Na kwa sababu gani asije mwenyewe paka kutuma wewe, kwani wewe mshenga?
Haja nituma kaka, isipokuwa yani sisi tulivyokaa tumeongea tukakubaliana. Kwa mimi nimekuja kukwambia wewe kama ndo mzazi wangu, baba yangu, kaka yangu ndo wewe. Sasa sisi tuko wenyewe tu kakaangu.
Basi cha kufanya, ukikutana naye mwambie aje mwenyewe hapa nyumbani, nimuone, nimsikie kwa kauli yake. Na ikiwezekana alete barua ndo majambo yenu yaende sawa. Bila hivyo akitendeki kitu hapa. Unanijua nice.
Mimi nashukuru sana, hapo ndo napokupendeaga kakaangu. Yaani umesema neno zuri kabisa. Basi mimi nitamwambia aje, atakuja.
Basi sawa, fanya hivyo.
Sawa.
Na kaniandalie chakula maana nina njaa. Sawa.
Haya kaka, wewe tena. Ngoja nikuandalie chakula kizuri kakaangu.
Chapu chapu tena, nataka nitoke.
Haya, nakuletea.
Ustazi Abubakar. Ustazi.
Labaika.
Njoo bwana mwalimu.
Oho, bwana Kanji.
Naam shehe.
Vipi shewa?
Kheri kabisa.
Salama.
Kheri.
Za huko utokako?
Nashukuru Mungu.
Umekionaje kijiji?
Kwa kweli kijiji kimependeza, kijiji kizuri.
Eh.
Na hata hivyo na habari njema kwa kweli shehe wangu.
Habari gani tena?
Mimi bwana shehe wangu katika kupita pita zangu, yaani siku nyingi kuna binti ambaye nilikuwa nimemuona anapita, ambayo binti ametokea kunivutia sana. Kwa hiyo nahitaji nimuoe, nimweke ndani.
Naam. Oho, jambo zuri sana inshallah. Jambo zuri sana tena jambo la heri, ila kikubwa ningependa nifahamu huyo binti, maana wewe si mwenyeji hapa, ila ukinitajia tuenda huyo binti nikamfahamu, kwa sababu mabinti wengi wa kijiji hichi nawafahamu.
Huyo binti jinsi alivyo, yani ni mweupe mweupe hivi, sio mweupe sana ila ni mweupe. Mnene mnene hivi, ana mwanya fulani hivi. Na jina lake ananitajia anaitwa Sakina, Sakina.
Naam, Shekanji. Mashallah, vizuri sana, imekuwa heri. Huyo Sakina unayemzungumzia wewe, huyo itakuwa ni dada yake Sheikh Rajabu.
Naam.
Ana madevu madevu hivi, kaka yake ana madevu madevu. Anaitwa Bwana Rajabu, jina lingine maarufu sana hapa kijijini umuita Jabula. Kwa hiyo imekuwa vizuri sana, umeunga udugu.
Shehe wangu mimi nitashukuru sana, maana ukinisaidia katika hili tena, Allah sijui akulipe nini shehe wangu. Mimi nakuombea madua yote shehe wangu.
Basi inshallah. Basi inshallah hilo ni jambo la kufuata taratibu za dini kama zilivyotuelekeza.
Kweli.
Taandika barua, tukisha kuandika barua tutatafuta mshenga, itamfikia. Kama kaka yake atakuwa ameridhia, basi tuchukue binti huyo.
Basi mimi nitashukuru shehe wangu.
Haya inshallah. Na mimi kaka yake naonaga naye masaa 24, tunaonana, tunaongea, basi inshallah itakuwa vizuri kama nikionana naye, basi kama atanijulisha au nitamfahamisha inshallah.
Naona sawa. Naona uko unafanya mambo yako.
Haya. Nilikuwa ndani kidogo najitengeneza kijidua kidogo. Nilikuwa napiga mjalabati kidogo, kuna mtu kidogo namfanyia kijidua. Basi inshallah twende tukashiriki wote.
Sawa. Ndoke shehe wangu.
Haya.
Oh, ah, sawa vipi?
Sheikh Rajab bin Hari, kwema?
Kwema kabisa, vipi shehe?
Salama, leta habari.
Fresh kabisa, vipi?
Kwema kabisa.
Eh bwana, afadhali kwanza nilipokuona.
Naam.
Maana mguu huu unauona maanake kwa nakufuata wewe kwako.
Naam.
Kuna habari ambayo alonifikishia dada yangu, nikaona sibudi nikufuate kwanza na wewe nije kukuuliza au ili nijue kwamba kinaendelea nini katika hii mada.
Naam.
Kwa dada yangu Sakina alinifikishia ujumbe kwamba kuna kijana akakutana naye njiani na huyo kijana anahitaji kumuoa.
Naam. Naam.
Nikamwambia usije ukaniletea wauni, akaniambia bana, huyo mtu anakaa kwa Shebeka, na ndio maana nikakufuata.
Naam.
Kwa hiyo sijajua huyo kijana kwamba labda anaishi vipi, anatokea wapi, ana mazingira gani. Hebu nipe mlolongo wake kwanza wa maisha yake au tabia zake.
Basi Bwana Rajab, mimi niseme Bwana Kanji kweli hilo swala hata mimi alinifika, na vile vile isitoshe Bwana Kanji ni naye hii sasa ni chini ya mwaka mmoja naishi naye Bwana Kanji, na kweli taarifa hiyo hata mimi amenifikishia kwamba amezunguka zunguka yake katika pita pita zake amekutana na mchumba anahitaji kumuoa.
Ndio.
Nikamuuliza binti huyo ni nani au yupo vipi, kwa sababu umbile lake, wewe hapa ni mwenyeji, nitajie umbile lake wewe, nikamfahamu. Akanitajia na jina nikafahamu kwa moja kwa moja. Aliponitajia jina lake anaitwa Sakina, nikajua moja kwa moja Bwana Rajab huyo ni dada yake. Kwa hiyo imekuwa jambo la heri sana. Kanji ni kijana mwema, ni kijana mzuri, naishi naye hapa, hana matatizo yoyote. Hivyo basi kama nataka kumuoa dada yako, hilo ni jambo la heri. Alipokuja kuniambia mimi, nimwambia tutakaa, tutalifuatilia swala, tutaandika barua tupeleke kwa Bwana Rajabu.
Ah, maana niliongea naye kwa umakini asije akaniletea wavuta bangi nyumbani, ila kwa vile alivyoniambia wewe ndio maana nikakufuata. Sasa la msingi, hii zamana nakupa wewe. Na huyo kijana sijajua kama labda katoka wapi, anaishi vipi, tabia zake kwanza ziko vipi, sijui. Wewe ndio unaishi naye. Hebu nipe kwanza mlolongo wa tabia zake.
Bwana Kanji ana tabia nzuri sana.
Ndio.
Kanji si mtu wa mvuta bange, labda kusema hivi, si mvuta sigara, si mnywaji pombe. Tangu nilipokaa naye sijawahi kumuona anafanya vitu kama hivyo hata siku moja. Kanji ni kijana mzuri sana. Kama ameamua kuunga udugu kwenye familia yako au kifupi kwenye familia yetu, maana Bwana Kanji nakaa naye mimi kama ndugu yangu, kama mdogo wangu, tunaishi vizuri na nashukuru Mwenyezi Mungu. Tangu nilivyokuwa naye mwaka mmoja hapa, namfundisha mawili matatu kichwani anayo, na mpaka siku hizi amepita pita, amezunguka zunguka, ndo ameniambia kwamba nimemuona binti anaitwa Sakina. Nikamwambia huyu moja kwa moja ni binti kwa Sheikh Rajab, kwa hiyo vile vile ni dada yake. Kwa hiyo huyo kwetu sisi ni jambo jepesi, na Rajabu na mimi ni mtu na rafiki yake. Kwa hiyo imekuwa heri zaidi kukuona hapa, Mwenyezi Mungu ametukutanisha mimi na wewe. Basi niseme kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tulinyoshe hili jambo kama Mwenyezi Mungu anavyosema, anavyotaka kwenye upande wa dini. Madamu kijana ametaka kumuoa dada yako, kumchumbia, mimi nikamwambia inshallah tukae tufuate taratibu za dini, tuandike barua tupeleke kwa Bwana Rajabu.
Basi sawa, sawa, hili swala naweza kusema nimeliafiki.
Je, unalionaje hili mwenzangu?
Mizali wewe vile vile umelikunjulia nafsi na umelisema kwa usahihi. Kwa hiyo mimi zamana zote nakuachia wewe kwa sababu kijana unakaa naye wewe. Apate milolongo ya utaratibu wa ndoa, basi inshallah Mungu atabariki.
Basi sawa, haina shida inshallah.
Basi hamna noma shehe.
Haya inshallah.
Haya, inshallah.
Haya.
Ndio hivyo shehe bwana.
Haina shida.
Haya, sawa.
Basi inshallah.
Rajabai from Kivinjai.
Unajua Bwana Kanji, tumeishi vizuri sana kwa muda mwingi mpaka umefikia umeingia kwenye ndoa. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, au sio? Mpaka sasa hivi umepata mke na ndoa inajulikana kabisa. Mwenyezi Mungu amesema kwamba ndoa ni nusu ya dini. Leo hii umeingia kwenye ndoa, nusu ya dini. Kwa inshallah ishi vizuri na mkeo.
Ndugu zangu, mwamu hapo na shehe wangu, mimi niseme asante kwa kipindi chote hiko, na leo hii narudi kwetu, na mimi nimepata mwenzangu, narudi naye. Mwamu, shukrani kwa kuniamini, kwa kuniwezesha dada yako. Na kuahidi haitotokea baya lolote, na nitamtunza, nitamjali kama mke wangu. Atarudi amependeza kama unavyomuona.
Mimi Mwamu niseme nakuombeni dua mkaishi salama Muyajenge maisha yenu mapya ambayo mliwachagua kwa sasa. Kwa hiyo sina budi la kuongeza zaidi, naombea dua tu mkaishi salama. Na maisha mwenyewe unajua, maisha sio kupigana, muishi vizuri, mjenge familia zenu na nyinyi, mtakuta maisha yenu yanaenda sawa. Kwa hiyo sina la zaidi, usemi wangu mkuu ndio huo.
Haina shida mwangu.
Poa.
Basi inshallah, kingine cha kuongezea Bwana Maalim Kanji, tumekaa vizuri mimi na wewe kwa muda mrefu mpaka sasa inafikia Bwana Maalim Kanji unapata jiko au umepata mke. Kwanza ni jambo la kushukuru sana Mwenyezi Mungu. Vile vile nataka nikunasihi au nikusihi jinsi ya kuishi na mke. Mkeo umemuoa wa ndoa, lazima uwe na wivu naye, uwe na uchungu naye, humtunze, humjali. Palipo na ugomvi usiwe na jazba, musikilizane, muishi vizuri kama tulivyokaa mimi na wewe mpaka unaondoka. Umenisikiliza shehe wako vizuri, hatukuwa na ugomvi, hatukuwa na vita mpaka umefikia umeoa, leo hii unaondoka. Mimi ninakuombea nenda salama Maalim. Hapa nyumbani kwetu muda wote, saa yoyote unaweza ukaja na mkeo mkalala, mkashinda, mkaamka, mkaondoka nyumbani kwenu. Mimi nikuombee dua inshallah.
Inshallah shehe. Inshallah.
Nikutakieni kila la heri.
Ah, haina shida.
Haya inshallah. Haya, asante.
Poa basi mwamu, mimi natakia safari njema.
Haina shida mwangu.
Dada, ndio hivyo bwana.
Kaka. Sawa kaka, karibu kwetu.
Chunga akili yako.
Sawa kaka, asante. Haya Maalim, kwa heri.
Haya inshallah.
Fresh eh? Nichapishe ngapi?
Haya, hapo shilingi 5.
Bora vipi?
Ah, tunajua vipi bwana mfupi.
Ah. Ah. Hatuwafupi ana shida sana. Tutafika kweli?
Kufika tutafika tu fresh.
Ndio namuulizia mke wangu.
I wonder.